Na mpango huu ulipoanza, vijana wengi tumejitokeza kufanya kazi hii kwa udi na uvumba. Vijana wengi tumefanya kazi ila malipo hayatokei. So
Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, mpenzi mtazamaji. Kuna video ambayo nimeweza kupata kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo iliweza kunaswa na YouTuber mwenzangu Inangugwa Sture. Yuko na YouTube channel yake, ni mchambuzi wa siasa, lakini hii leo alienda kwa field akapata wananchi ambao wanaandamana upande wa Vihiga County, Busali Ward, Lotego Village. Hawa ni vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanaandamana wakilalamikia wamefanya kazi ya serikali lakini hawajalipwa wiki mbili. Vijana hawa walilalama kwamba wanafanya kazi ya affordable housing, yani ni wale ambao wanajenga hizi nyumba za affordable housing ambazo William Ruto amekuwa akipigia kampeni katika taifa letu la Kenya. Wanatutoza ushuru kila mwezi ili kujengea nyumba za bei nafuu, hizi nyumba za affordable houses. Lakini vijana hawa ambao waligoma kufanya kazi hii leo upande wa Lotego Village, Busali Ward, Vihiga County, Sabatia Constituency, wanaeleza kwamba wamekuwa wakifanya kazi kwa wiki mbili, lakini contractor hawapei pesa. Wamekuwa wakifanya kazi, wanadanganywa kwamba watapewa, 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 lakini mwishowe hawapewi, mpaka ikabidi leo wakaweka vyombo vya kazi chini wakagoma. Kwenye video ambayo nitakuwekea utaona wamechimba msingi, wamegoma kufanya kazi.
Guys, mimi naitwa Vincent Sagara na niko Lotego Village under Affordable Housing Project. Na mpango huu ulipoanza, vijana wengi tumejitokeza kufanya kazi hii kwa udi na uvumba. Ila katika mpango huu changamoto zimekuwa mingi. Vijana tumejitokeza, tumeingia kazi kwa contractor ambaye anaitwa Esther Wambui na Sami Waithera. So vijana wengi tumefanya kazi ila malipo hayatokei. So tunaomba wages zetu zitoke kwa wakati, kwa sababu tumedai, ametupea fake promises na tumechoka. Tumefika mwisho na tungefanya jambo la kusikitisha, lakini vijana juu tumejitokeza, tunataka kazi, tulishe familia zetu, tufanye mambo yetu, kama ni biashara tuendeleshe. Tumekuwa wapole ili mshahara ufanye nini? Ukatoke. Wenzenu si namna hiyo?
Ndio.
Ndio, kwa sababu vile anatupeleka, angekuwa mtu mzuri, angekuwa anatuambia na walipa leo hii, hata hiyo nusu akisema anawapea nusu atupee, lakini sasa kutuambia unatupa pesa nusu na utoi, hiyo haitusaidii kabisa. Tumeunda madeni mengi, tumekula vyakula kwa hoteli, mwenye hoteli anatuletea, anazusha kabisa, hatuna cha kumlipa sisi. Tutafanya namna gani? So tungependelea kama ni kufika afike mahali hapa atulipe, kama ni kutuambia kazi inaendelea ama iendelee, atupe mshahara wetu na sisi tuende shughuli zetu.
Yes. Yeah. Ndio.
Ni hayo tu.
Yes.
Kwa hivyo ni wiki ngapi hajalipa?
Wiki mbili hatujalipwa, imagine. Kuna wengine wanaomba wiki moja, wengine wiki mbili. Na kuna wengine wameenda shughuli zao juu wameona ni kama hata hiyo pesa haiko tena.
Kwa hivyo leo hamjafanya kazi.
Leo hatujaingia kazi kwa sababu yeye. Anatuambia tukifika kazini, anatuambia tungoje pesa jioni. Tukifika jioni yenyewe hakuna pesa.
Kesho.
Tunaambiwa kesho. Kesho ikifika namna hiyo tu.
Kesho ikifika hakuna.
Tumezungushwa tu.
Tumechoka.
Kwa hivyo hawalipi.
Hatulipi sisi.
Okay. Mtu mwingine mwenye kuna jambo la kusema? Majina tu alafu nasema.
Mimi naitwa Moffat Kaberenge. Mi tuko hapa tunafanya hii kazi ya affordable house, na naomba kwa ujasiri, huyu ni ndugu yetu, lakini sasa kama hawezi kutulipa tufanikishe, tuendeleze maisha yetu, anaona tunaweza kula wapi?
Ni kama yeye, kama ni yeye anaweza ona namna gani ama anaweza kujiona aje? Ni hayo tu.
Okay.
Ni hayo tu.
Sawa. Aha.
Kwa majina ni Sanchez Kivisha, mkazi wa hapa Lotego Village. Tuko hapa tunashughulikia hii mambo ya affordable housing. Tuko hapa tumeingia kazi karibu wiki 2 hatujaona kitu. Na sisi ni wale watu ambao tunategemea ile kutoa jasho yetu kidogo, tukipata ile kipato kidogo tunatumia tunakimu mahitaji yetu. So tungependa kuomba contractor wetu Star Wambui na Sami Waithera, tafadhali penye mko, tunalia, tuko na shida, mfike mahali hapa mkuje mtusaidie. Kazi itasimama kwa muda, sababu bila malipo hakuna kazi tena. Ama aje?
Ndio.
Tafadhali tungependa tupate kipato yetu, kazi iendelee.
Kabla hatujasonga mbele tuweze kuyachanganua haya kwa undani, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utajikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu pindi tu tunapozichapisha. Unakuwa wa kwanza kabisa kupakua taarifa zetu. Vile vile tafadhali ninakuomba uweze kulike hii video, kwa sababu ukilike hii video, mpenzi mtazamaji, utaweza kupea hii video miguu itembee zaidi, iwafikie watu wengi, na video hii iweze kufika kwa mamlaka husika. Sasa mpenzi mtazamaji wangu, ni nani wa kulaumiwa hapa kati ya mwanakandarasi pamoja na serikali? Kwa sababu Affordable Housing Project ni projekti ya serikali, sio ya kaunti, ni ya serikali. Na kila mwezi Wakenya wanatolewa ushuru fulani, 2.5% hapo kila mmoja, ili pesa zile kuelekea kwa hazina ya kujenga nyumba za bei nafuu. Sio eti kwamba pesa zimekosa, pesa ziko. Itawezekanaje vijana wa watu wako na familia ambazo zinawategemea? Kwa sababu nimeangalia hapa, hamna mtu ambaye hana kitambulisho. Mtu ambaye ameweza kuajiriwa hapa, mpenzi mtazamaji, ni yule ambaye amefikisha miaka 18 kuelekea juu. Sijui shida ni gani na mashine zangu hapa. Anyway, nitaziangalia. Kipindi ambapo mtu anaajiriwa ni mwenye yuko na miaka 18 kwenda juu, na huyu mtu unaweza ukakuta kwamba yupo na familia, yupo na mke, yuko na watoto. Hii familia inajua kwamba mzee wa nyumba anaelekea kazi, anahitaji kuleta kitu kwa nyumba wakule. Umesikia hawa vijana wamesema kwamba wamekopa madeni left, right and center, lakini hawajalipwa pesa zao. Muna expect hawa Wakenya waishi vipi na hii hali ngumu ya maisha kipindi ambapo hamuwapei pesa? Mimi hapa siwezi nikalaumu contractor. Endapo contractor angekuwa amepewa pesa na serikali, basi huo mradi haungekuwa umeuona umekwamia hapo. Wiki mbili wanapiga msingi, umekwamia hapo. Hawangekuwa wamekwamia hapo iwapo serikali ingekuwa imetoa hela. Mnaelewa wale watu ambao mnajenga kipindi ambapo pesa zipo, materials zipo, unapata kwamba mradi unakimbia mbio. Wamejenga hata pillars. Lakini kipindi ambapo capital haijatumwa, materials hazijakuja, ule mradi unajikokota. Na jinsi ambavyo huu mradi umejikokota, na unasikia hao vijana wanasema kwamba wamefanya kazi kwa wiki mbili bila ya malipo, ni ishara kwamba serikali haijaweza kutoa ada zao, pesa zao. Serikali imechukua wapi pesa ambazo wanatutoza ushuru kujengea nyumba? Wachana na huu ushuru mwingine, housing levy ambao wanatutoza, Wameipeleka wapi kipindi ambapo watoto wa watu wanahangaika namna hii? Hapa nayo mimi hatuwezi tukapembelezana na serikali. Kumbuka kwamba hii serikali imekuwa ikijipiga kifua kwamba tumeajiri vijana 600,000 ambao wanafanya kazi kujenga nyumba za bei nafuu. Hiyo ni kumaanisha wengi wao kuna wenye hawajawahi lipwa lakini wamenyamaza. Hawa waliona wawezi wakatulia na familia zao zinateseka. Sijui shida ni gani na mashine yangu sasa imekwama kabisa. Imekwama kabisa. Kumaanisha kwamba kuna wale ambao hawajawahi lipwa. Kuna wale ambao hawajawahi lipwa lakini vile ambavyo wameshindwa kuzungumza. Itawezekanaje hawa viongozi wanakatalia pesa ili hali wao nyumbani kwao hakuna chakula ambayo inakosa? Hapana bana. Lazima pesa ziweze kutolewa kwa wakati. Kumbuka kwamba hata hawa watu ambao wanafanya kazi hapa, familia zinawategemea. Si eti kwamba wengine hawakusoma, wengine wamesoma wako na degrees, lakini mliwaambia kwamba weka degree kwa nyumba, njoo mjengo. Sasa mnawapeleka mjengo tena muende kuwatesa. Hii haiwezekani bana. Hii hapana. Lipa watoto wa watu pesa ili wakalishe familia zao. Ninakuomba sambaza hii kanda kuelekea kwa watu wengi. Kanda hii iweze kufikia watu wengi. Moso the relevant authority, ili pesa ziweze kutolewa, hawa wananchi walipwe, wafanye kazi, walipie hata watoto wao karo. Si eti kwamba hawana familia, sio eti kwamba hawana wale ambao wanawategemea, wako nao. Huu ni upuzi. Wazo lako ni lipi?